Hili ambalo liko ndani ya ACT lenyewe kabla hata sisi hatukujiunga, ambalo watu walikuwa wakilithamini sana, ni uwezo wake wa kujipambanua kama chama ambacho kinasimamia hoja, chama ambacho kinasimamia masuala. Kwa mfano kiongozi wake, pamoja na kwamba ndio mbunge pekee wa ACT ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Zitto Kabwe, lakini amejipambanua kama ni msemaji mkubwa wa masuala yanayogusa watu Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia uwezo wake wa kuchambua mambo mbalimbali ya uchumi, ripoti mbalimbali za kitaifa na za kimataifa zinazohusu Tanzania. Amekuwa mchambuzi mkubwa kwa mfano wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kila mwaka tangu mwaka ambapo ameingia kwa tiketi ya ACT Wazalendo mwaka 2015. Amekuwa mchambuzi wa ripoti za Benki ya Dunia, ripoti za Shirika la Fedha la Duniani IMF. Amekuwa mchambuzi wa ripoti zile zinazotoka kila robo mwaka za Benki Kuu kuhusu uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo hii imemfanya aonekane kwamba ni msemaji wa watu. Kwa hivyo sasa maana yake nini? Ni kwamba unapata watu ambao tulikuwa kwa CUF, ambao tumetoka na imani ya watu walikuwa nayo kwetu, heshima ambayo tulikuwa tumeijenga, yale mambo ambayo tulikuwa tukiyasimamia ambayo tumehakikisha tunaendelea kuyasimamia kupitia ACT, lakini unaongeza na nguvu ya vile ACT ilivyokuwa imejipambanua. Sasa mnakuwa nayo taswira kwa nadhani hii.